Jina yangu naitwa Mrisho Amos Mabanzo almaarufu kama Mr. Tree, ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, waziri wa nchi, muungano na mazingira. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyamagana kwa ajili ya kuadhimisha miaka 46 ya CCM. Lakini pia kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelikuta linaenda vizuri, na kama balozi nimekagua utaratibu pamoja na wanafunzi, tumeendelea kufanya usafi hapa katika hospitali ya Nyamagana ya wilaya ya Nyamagana. Na sasa hivi tumeendelea kupanda miti. Ili ni jambo zuri kuhakikisha kwamba wote tunatimiza maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya kijani, Mwanza ya kijani na Butimba ya kijani. Tukio limeenda vizuri na nimefurahi, na kama balozi nitakuwa na namna ya kuelezea vizuri tukio hilo ambalo limeenda vizuri. Hii imekuwa ina changamoto, imekuwa ni moja kati ya changamoto kwa maana kwamba swala la utunzaji la uhifadhi na utunzaji wa mazingira limechukuliwa kama ni jambo ambalo ni la watu fulani, lakini hili ni jambo la kinchi. Kwa hiyo hata kama balozi napoenda kuhamasisha sehemu kwamba tupande miti tufanyeje, inaonekana kama ni jambo langu mimi kama balozi, kumbe ni jambo la yule mwananchi ambaye ana jukumu la kutekeleza. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais ameshalifanya kwamba zoezi la upandaji miti ni jambo la kilazima. Si umenielewa vizuri? Limekuwa ni jambo la kilazima. Kwa hiyo hata sasa hivi tumeelekeza kwamba kila kaya, kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa hakikisha anabeba jukumu la kuhamasisha kaya zake kwenye mtaa wake, kila mmoja anapanda miti na iwe lazima, ili at least tukifanya follow up, tunafanya follow up kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuona kwamba kwenye mtaa wake amewezaje kuwasimamia wale watu, kwa sababu sisi kumsimamia mtu mmoja mmoja ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya utaratibu ambao tunajaribu kuenda tunauweka sawa. Kwa hiyo ni nafikiri sasa hivi hatua inaendelea, na hata hizi miti na upande wa barabarani hapa inaanza kuangaliwa, wewe huko barabarani una jukumu la kumwagilia mti na kuhakikisha kwamba una stawi vizuri.